Leo nilikuwa na mkutano wa wananchi tukifanya tathmini ya yale tuliyoazimia kufanyika kwenye mkutano uliopita, na pia tulikuwa tuna ajenda ya ulinzi na usalama. Tunashukuru Mungu imeenda vizuri na wananchi wameshiriki kwa hatua kubwa, na sasa maeneo yetu ya mipakani kote tumeweka vizuizi kwa usiku, kitu ambacho kimetusaidia kupunguza uhalifu na ulinzi shirikishi. Maeneo ambayo bado hawajaimarisha zaidi tumekubaliana kwenda kuongeza nguvu, na naamini kwa sasa wananchi wameridhia kwamba ilivyokuwa mwanzo na sasa ni tofauti, kwa kuwa tayari sasa amani imekuwepo na kumeweza kuimarika. Lakini pia tulikuwa na swala la taka ambayo ilikuwa ni kero kubwa, Kivule ilikuwa chafu. Sasa tumepata mkandarasi ambaye ni Jeshi la Magereza Polisi, na kimsingi zinavyoombwa tenda huku pembezoni walikuwa waombi wa kandarasi kwa sababu ya hali halisi ya jiografia yake, lakini magereza wameanza kazi hiyo vizuri na wananchi wameshukuru, na maeneo ambayo hayajafikiwa sasa yatafikiwa kwa nguvu. Tunachoomba ni ushiriki wa wananchi kwenye swala zima la usafi. Na swala lingine ni mifugo ambayo imekuwa hatarishi hasa kwenye vifo vya watoto ambao wamekuwa waking'atwa na mbwa. Tunashukuru wataalamu, afisa mifugo amekuja na ameweza kulisimamia vizuri na kulieleza vizuri, na umekubaliana na wananchi. Sasa Jumatano na Alhamis atakuwa anakuja kutoa huduma kwa ajili ya kuwatembelea wafugaji na kuwashauri, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha chanjo zinatoka na kuzurura kwa mifugo kunapungua. Kwa naamini baada ya muda sasa Kivule itakuwa imepangika vizuri. Na swala lingine ni swala la huduma za hospitali ambazo sasa kimeimarika, na tunashukuru Rais wetu kwa kuendelea kuongeza majengo ya wodi za wagonjwa wanaume kwa wanawake pamoja na watoto, na huduma zingine kuendelea kuimarika. Hivyo wananchi wamepongeza sana serikali kwa hatua inayoendelea na utekelezaji wa ilani ukifanyika vizuri. Lakini kero nyingine ilikuwa ni swala la leseni ya biashara, ambapo mara nyingi kumekuwa na operation za kukamata wafanyabiashara ambao wana leseni. Tulimuita leo afisa biashara, na hapa nimshukuru mkuu wa idara ya biashara ya jiji Bwana Nikas kwa kuniletea mtaalamu. Tumekubaliana sasa tarehe 21 watakuja kutoa leseni hizo hapa hapa Kivule, pamoja na kuwashirikisha wafanyabiashara wa makundi yote. Kwa hiyo naamini tukishirikiana hivyo kutakuwa hamna kukimbiana kufunga maduka wala wafanyabiashara pia kupata hasara kwa kupigwa faini na hata kufunga maduka yao. Tunataka wafanyabiashara wawe ni marafiki wa idara za serikali, ili hata kama wanahitaji kushauri waweze kuwafikia kuliko kuwa wanatembea na mapolisi kukamata wafanyabiashara. Kwa hiyo naamini Kivule tunakoelekea kwa dira yetu na huduma kuimarika mbalimbali, inaweza ikawa ni mtaa wa mfano au kata ya mfano baada ya utekelezaji huo kukamilika. Changamoto za barabara zinaendelea na naamini serikali inachukua hatua mbalimbali ya kuondoa hizo kero kama mitaro hiyo imejengwa na baadhi ya karavati kuwekwa. Kwa hiyo naamini barabara itakwanguliwa na itapitika vizuri tukisubiri ujenzi wa lami kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru mkuu wa wilaya, mkurugenzi, meya pamoja na mkuu wa mkoa mpya aliyekuja kwa kasi na kutuma tathmini ya kurekebisha mabarabara. Kwa naamini tutapiga hatua kubwa. Nawashukuru sana wananchi wangu kwa kushiriki mkutano, na nashukuru kwa changamoto walizonipa na maelekezo na ushauri walioutoa.